Wema, mambo vipi?
Safi mzima kabisa.
Uko safi eh? Ulimisi nini kutoka kwa watu ambao umekuja kuwashuhudia siku ya leo?
Mziki mzuri.
Okay.
Yes.
Na unawazungumziaje maybe kutokana na hawajaimba kipindi kirefu lakini sasa hivi wamerudi?
Well, kuto kuimba kwa kipindi kirefu kulikuwa kuna sababu, kwa sababu walikuwa wamefungwa obviously. Na tokea wameingia ndani nyimbo zao zimekuwa ziko kwenye masikio yetu, tumekuwa nazo na mpaka hapa tulipo bado tunazipenda. Ni nyimbo ambazo zinaishi. Kwa hiyo na tamani niwasikie tena kwa sababu nimewamisi sana. So yes, na ndio maana nimesema tunategemea kupata mziki mzuri.
Kwa wimbo mmoja walioufanya tu unahisi watarudi kukiki kama kwenye zile Sea na Fanta na nyimbo nyingine?
Wanaweza, wanaweza sana. Mi naamini Mwenyezi Mungu akikupa amekupa tu. Yaani hivyo, wamepewa, yani hivyo.
Wote ni wanamuziki, nani anakuvutia kati ya Papi na Baba?
Wote wawili, wote wawili. Siwezi kusema nani ananivutia zaidi. Unanijibia sasa. Wote wawili wako vizuri. Baba yuko vizuri, mwana yuko vizuri, so yeah, they're good. Well, kusupport Bongo Flava, mi nitajiongelea mimi sijaanza kusupport leo wala jana. Nimeanza kusupport muda, so I don't know hizi mambo zinazoendelea nyingine za kusema, watu wanasema. So siwezi nikawa nakanusha kila kitu ambacho mtu anasema au niseme this is right, this is wrong. Mi nafanya kitu ambacho moyo wangu unapenda. So kuhusu sijui Bongo Movie kusupport, I don't know anything about that.
I mean, unataka kufunga ndoa na Diamond, ni kweli? Kina trend sana hiki kitu.
Nataka kufunga ndoa na Diamond lini?
Yes. Kina trend hiki kitu.
Well, whatever that's trending is not true. Haiwezi ikawa true.
Okay.
Everything that's trending is not true. Can I please have an interview with Shade?
Wema Sepetu, sorry, sorry, una mpango wa kurudisha Wema Sepetu na shows Wasafi TV?
That's a surprise. Siwezi kusema sasa hivi, siwezi kuenclose.
Nguza Viking familia yake ni mara ya kwanza kuja kutumbuiza kutoka ametoka jela.
Ndio.
Labda unaizungumziaje hii show, pengine labda kwa upeo wako kabla hujaiona?
Ni show kubwa kwa sababu obviously Watanzania wote wamekuwa wakimiss, wakiwamiss, wameondoka wakituachia Sea ikiwa kwenye masikio yetu. Kwa hiyo 14 years is a very long time. Tunaongelea decade na miaka 4 mingine. Kwa hiyo I'm so sure bado kuna wale wadogo ambao wamekuwa walikuwa hawawezi kuingia kwenye show lakini sasa hivi wameshakuwa. Unajua 14 years is a period of time, ni umri wa mtu. Kwa hiyo sasa hivi wameweza kufanya show kama hii. I take it as a very very big show na itakuwa ni kama comeback yao from prison. So yeah.
Labda unafikiri nini, kwa sababu ni muziki wa dansi unasemekana kwa mitaani huko umeshuka, labda kwa ujio wao huu unaona mawazo yako wewe kama wewe unafikiri kwamba utapanda au utafika katika asilimia fulani?
Mi kama nilivyojibu hapo awali, kama Mwenyezi Mungu kakupa karama, kakupa tu. Mi naamini Mwenyezi Mungu kakupa kawapa karama and they are going to be just fine. Yani it doesn't matter kwamba wametoka wamekuta nani sijui yuko on, yuko kicking, nani yuko vipi. I think if they put their mind to it, they will reach far. Wata reach goals zao. Hivyo, nia tu.
Madam, hao watu wako hot sana. Una mpango wa kuwashirikisha movie yote?
Mimi I'll stick to my lane, wao wa stick kwenye lane yao. Ikitokea labda, lakini siwezi kusema kwamba nina mpango huo. I cannot do that.